Ambavyo kidogo vinatuchanganya. Sasa labda tufafanulie kwamba vigezo gani mnavyotumia kwamba sasa hasa katika swala la umaskini kwamba tumeweza kupunguza kwa kiwango hichi.
Yaani kweli unachozungumza. Kwanza tuna mara nyingi hizi taarifa ni kwamba kuna watu wanafanya tafiti. Wanafanya tafiti na baadaye wanakuja na matokeo hayo. Kwa mfano kuna household budget survey huwa zinafanyika na nadhani sasa hivi kuna nyingine inafanyika. Matokeo yake yatatoka hivi karibuni. Lakini nadhani umeuliza swali moja la kimsingi. Unajua uchumi una vipengele vikubwa vinne. Kwa lugha rahisi. Kwa lugha rahisi. Uchumi una vipengele vikubwa vinne kwa lugha rahisi. Eneo la kwanza ni mimi na wewe. Sawa. Kwa Kiingereza wanasema ni household. Wanasema ni mimi na wewe. Eneo la pili ni investment. Eh? Sawa. Eneo la tatu ni mchango wa serikali. Na eneo la nne ni biashara ya kimataifa kwa maana ya export pamoja na imports. Hivyo ni vipengele vikubwa vinne. Sasa kwa bahati mbaya zaidi, sasa ukiangalia katika hivyo vipengele vinne, kimojawapo kikiongezeka kinaongeza ukuaji wa uchumi. Sijui kama umenielewa. Yaani kwa maana nyingine, sijui kama turudi darasani kidogo hapo. Kwa maana nyingine tunasema pato la taifa ni matokeo ya jitihada tunazofanya mimi na wewe, sisi household, ni matokeo ya investment, ni matokeo ya matumizi ya serikali, investment serikali jinsi inavyo matumizi yake katika huduma za jamii, na vile vile katika biashara za kimataifa, kwa maana kwamba tunapo export na tunapo import. Sasa ikitokea moja wapo, kwa mfano matumizi ya serikali yakienda juu zaidi, pato la taifa linakwenda juu. Kwa hiyo kinachoweza kutokea ni kwamba matumizi ya serikali inaweza ikawa matumizi makubwa sana. Kwa hiyo pato la taifa likaonekana limefanya nini? Limekwenda juu. Lakini kumbe mimi na wewe huku mifukoni hatuna kitu. Kwa hiyo ndicho kinachotokea, watu wanalalamika. Sijui kama umeelewa kwa lugha rahisi. Sasa hiki kitu watu wengi wanakuwa hawakielewi watu wengi kwamba ni lazima ujue kwamba uchumi una vipengele vingapi. Ni ya sasa ni vikubwa vinne. Sasa kwa nchi kama ya kwetu ya Tanzania watu wanalalamika zaidi ni kwa sababu household inaonekana kwamba mchango wake katika pato la taifa ni mdogo. Na hii household mimi na wewe ni kwa sababu vile vile hata fursa za sisi kuweza kushiriki katika hizi sekta zingine vile ni ndogo. Kwa mfano investment katika ajira, kwa sababu mimi household nategemea tena vile vile uchumi wangu mimi kama household natakiwa kukua nikiwa na ajira katika investment sector au nikiwa nimeajiriwa serikalini au nikiwa nashiriki katika biashara za kimataifa. Sasa ajira serikalini ndio kama jinsi unavyoona hivi. Kwa hiyo ina maana nafasi yangu mimi niweze kushiriki katika shughuli za serikali na vile vile kuweza kubenefit ndogo. Hilo la kwanza. Wananchi wengi sana hawana fursa hiyo. Lakini wananchi vile vile ajira katika hii sekta kwa mfano ambayo ni rasmi vile vile ni ndogo. Kwa hiyo uwezekano wao kushiriki katika hii sekta ya investment hii hapa vile vile si mkubwa sana. Kwa hiyo wengi sana sana unakuta wako katika sekta ya kilimo na informal sector. Lakini sekta ya kilimo ina matatizo mengi sana. Ina matatizo mengi sana na uwezo wake wa kuweza kuchangia katika pato la taifa umekuwa ukishuka kutoka mwaka hadi mwaka kwa sababu ya matatizo ambayo yanaeleweka. Kwa mfano hapo kama tunazungumza Mtwara hapa, bei za korosho zilikuwa zikibadilika. Mwaka jana sijui ilikuwa 2000 na ngapi, mwaka huu sijui imekwenda 1100 ngapi. Hilo la kwanza. Lakini la pili vile vile kwamba tija katika sekta ya kilimo ni ndogo. Na tija ni ndogo kwa sababu teknolojia inayotumika katika sekta ya kilimo bado ni ya chini sana. Wakulima wetu wengi sana wanatumia teknolojia ambayo ni duni, hawana pembejeo, hawana madawa sijui ya kuweza kuua wadudu na vitu kama hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba hata tija katika sekta ya kilimo vile vile inakuwa ni ndogo. Sasa kama tija katika sekta ya kilimo ni kidogo na unatarajia kwamba hawa wakulima waweze kubenefit, waweze kufaidika katika pato la taifa kwa kiasi kikubwa, wakati tija yao ni ndogo, uwezekano wa wao kuweza kufaidika katika hili pato la taifa inakuwa ni ndio maana watu wanalalamika kwamba sina hela. Lakini ukiangalia unakuta serikali inatengeneza barabara, inafanya investment, inatengeneza hivi, unatengeneza kuna bomba la gesi linatoka sijui hapa Msimbati na kwenda hapo Dar es Salaam, ile ni pesa inatumika ile pale. Na hiyo yote inakuja kutoka katika pato la taifa kwamba kama inaonekana kwa namna gani pato la taifa kutokana na matumizi ya serikali.
Wa kitu fulani. Mtume akazunguka.